Dada naye unapenda kuniweka roho juu muda wote, utafikiri nakula tambi. Da.
Hata hivyo mdogo wangu, nitaka kujua akili yako inawaza hapa au ama safarini.
Shoga yangu. Niko hapa nakunja nguo lakini muda wote akili yangu ipo safarini. Sina kingine nachokiwaza hapa. Dada, hivi umekumbuka kunikatia tiketi kweli?
Kwa bahati mbaya nimesahau, lakini nadhani kesho asubuhi naweza nikakukatia.
Mishanuna bana, sitaki. Hivi dada uko serious au?
Nimefanya kama ulivyotaka. Nadhani tiketi nitakuwa nimesha kuandalia. Kwa unaweza tu kaendelea kujiandaa.
Dada, umenikatia tiketi kweli dada au unanitania?
Hapana, sikutanii. Ila Batuli, nilikuwa nataka nikusihi mdogo wangu. Najua kesho unaanza safari. Na kama unavyojua mimi dada yako kipato changu ni cha chini sana. Nimeweza kufanya vile utakavyo. Nimekutimizia baadhi ya mahitaji yako. Isipokuwa ada tu, nadhani na yenyewe pia itakufuata. Bila kusahau mdogo wangu, kama unavyojua, mimi ndo yani wewe ndo tegemezi na mimi ndo tegemezi kwako. Kama unavyoona baba hatuna, mama hatuna. Yaani mimi ndo kichwa cha familia. Naomba mdogo wangu huko unakoenda ukashike masomo tu, achana na mambo ya dunia.
Nakuelewa dada, na kama unavyonijua mdogo wako, mimi ni kitabu tu. Sijai kukuangusha.
Kingine cha kukumbushia, kila utokapo na uingiapo mkumbuke Mungu wako sana.
Amina.
Mimi dada yako toka nimekuwa mpaka nimefika hapa, cha kwanza namtangulizaga Mungu kokote niendako, biashara zangu, mambo yangu, kitu cha kwanza ni Mungu. Mdogo wangu nakusii, Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu mdogo wangu.
Haya dada, inatosha. Hey, mama wa maombi uishi kuniombea. Haya basi poa.
Basi sawa, endelea kujiandaa na kuja.
Sawa dada, hamna shida.
Haya.
Je, ni nani atakayeamka na kusema tuweke elimu mbele, tusiruhusu kudanganywa? Batuli ni somo letu, vijana tusijikwae. Maisha ni safari, hatupaswi kupotea.
I think all of you are doing good, but I came with the papers for those students who missed the last sessions. Right? Yes. Okay. Richard Adam, come and take your paper. Rebecca Makapala, come and take your paper. The next is Ernest Michael. Come and take your paper. The next is Mohamed Banda. Come and take your paper. And the last one is Janet Yohana. Come and take your paper. Now class. Janet ndo mwanafunzi pekee alofanya vizuri testi hii. Sijajua wanafunzi wengine kwa nini nimefanya vibaya. Mnaelewa vizuri? Sijajua shida nini. Hebu jaribuni kujitathmini nyewe wenyewe. Kwani testi ilikuwa na ugumu kiasi gani? Wanafunzi, testi ilikuwa ngumu, testi iliyopita. Au Janet anasoma wapi? Janet, hii pepa ilikuwa nimetoa tofauti na vitu tulivyosoma darasani? Si hapana? Amani, Eliasi, shida nini? Banda, shida nini?
Eh? Hem, jaribuni kujitathmini nyewe wenyewe ili kusudi mjue madhaifu yenu yako wapi, alafu pia mjaribu kushirikiana nyie kwa nyie ili kusudi testi zinazokuja muweze kufanya vizuri. Tumeelewana darasa? Ndio. Nawashukuruni sana kwa usikivu wenu. Karibu.
Yes, sorry, sir. I have one question here concerned about our test you have done last week. So, question number 3, I have seen that is out of our course content. So it makes me and my fellows here to get the wrong answer. So what I advise is the coming test will construct the exam or test according to the course content of taught us. That is my question. And also the question, the time for the test of result was few according to the question, because the question was many, so to make us to get the few marks, all marks. Thank you.
Thank you for your good questions, but all the questions that I gave you relating with our content that you have learned. So you have to be careful, read the questions and attempt it carefully. Clear? Yes. Another question?
Excuse me, sir. You said that we'll have the next exam. I need to know when the exam will happen.
Your CR will come and they will tell you when you will attempt the next test, right? Other question? Okay, let me wish you all the best. Thank you.
Dada, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Naitwa Richi aka Richmond, lakini wengi hupenda kuniita Master Plan. By the way, mimi ni famous sana hapa chuoni. Sidhani kama kuna mtu hata mmoja ambaye hanifahamu. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Batuli.
Nice name. Unajua jina lako ni zuri kama ulivyo wewe.
Yeah. Hongera bwana kwa kuwa kipanga darasa. Maana kwa hakika umeitumia ada yako vizuri.
Hamna bana, wala hata sio hivyo. Hongera na wewe pia umefanya vizuri mbona?
Sina hakika maana sijakuzidi wewe.
Hamna, mimi unajua ninashinda kwa sababu yako. Wewe si unanifundisha ili nifaulu au unanifundisha ili iweje? Nifeli?
Anyways, maana ushaanza kuongea ongea hapo maneno yako tena, basi umalizagi na wewe.
Baadaye mimi naenda kumpokea rafiki yangu anakuja hivi.
Rafiki au mpenzi?
Rafiki yangu anakuja kujiunga na chuo. Hata hivyo ameshafika, maana amenipigia zaidi ya mara mbili na nilikuwa darasani nimeshindwa kupokea.
Okay, fine. Basi tukachane hapo getini.
Sawa, tutawasiliana. Asante, hata la kwako ni zuri pia.
Ninavyokuona hauna kamba mguuni, lakini unaonekana kama ni mgeni.
Ndiyo, mimi ni mgeni ndo nimefika hapa leo.
Kuna mtu ulikuwa unamsubiria hapa?
Ndiyo, kuna mtu namsubiri hapa.
Ah. Sawa.
Haya. Janeti!
Jamani, wow.
Mungu wangu, yani nimekusubiri.
Umenisubiri sana.
Nimepiga simu zaidi ya mara tatu eti.
Jamani, ni kweli nilikuwa darasani nimeshindwa kupokea.
Yaani nilikuwa na mawazo kweli. Yaani asante.
Jamani, pole. Nashukuru umefika salama. Twende nyumbani basi.
Sawa, unakaa hostel au upo huko?
Mimi sikai hostel, nakaa nyumbani. Twende.
Okay, twende.
Lichi, kule kontena mwanangu la jana ndio imekufanya leo ushinde darasani.
Ah, hamna mwanangu, wewe mwenyewe unaelewa. Jana ilikuwa weekend na unajua kabisa furaha ni kulewa na marafiki mwanangu.
Ndo ukaona kabisa tukate wanao, sio?
Ah, hapana, sio kuwakataa mwanangu. Unajua ile jana nimepata ofa, yani kuna mwanangu mmoja huko kanibrace, kwa hiyo nikaona haitakuwa vyema kama nikimjazia nzi.
Ah, sasa imekuwa dharau sasa mwanangu. Kwa hiyo unachukulia sisi tumekuwa inzi sasa au vipi?
Sema mwanangu, wewe unakuwa mwingi wa maarifa sana. Yaani wewe hapo umenitafsiri mimi vibaya, mimi sijamaanisha hivyo yani.
Sikia basi, chukua limtani lako pale kwenye meza pale juu, uangalie utoto uliofanya.
Mimi si jambo na namshukuru Mungu nimefika salama. Hata yeye mzima kabisa, tena niko hapa kwake sasa hivi. Amina dada, tuzidi kuombeana uzima tu. Ila dada, jioni usisahau basi kunitafuta, si unajua tena. Aya, nakupenda eh. Aya, bye. Aya.
Hongera na pole kwa safari.
Asante ndugu yangu. Sema huku ni mbali.
Mbona kawaida tu. Vipi huko? Nyumbani wazima?
Nyumbani ni wazima. Tunamshukuru Mungu na bahati nzuri sana leo nilipita nyumbani kwenu bwana. Nilimkuta mama pamoja na wadogo zako. Wanajaribu jaribu kuweka sawa bustani nini, si unaelewa mambo ya mama eh?
Vipi kwani madam hajaniulizia huko kweli?
Hi, akuulizie mada umekuwa nani wewe? Hata ukae mwaka tu hamna naye kuulizia mzee.
Usema tuache masiara wanangu. Kwa ile container. Ah, mwanangu tukajipata pale mwanangu. Na laiti ungechelewa tu kidogo pale. Ah, nilikuwa naimba mwanangu mimi.
Mwanangu una tamaa sana, una tamaa sana. Kitengo nishatia timu pale. Alafu sema nini? Mtoto mwenyewe ashanielewa, yani amenielewa kindakindaki. Yaani ninavyokuambia jana alikuwa anajirimbwasa tu, anang'ata kucha tu. Kidogo amalize kucha vidoleni. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo mlivyokuja nyie ndo nikaona nimuache nije kwa wana yani. Si unaelewa vile?
Ile siku yetu tumekuharibiaje sasa wakati wewe ndio utufuata sisi, sisi hatujakuita, badala umueleweshe mtoto na tufuata sisi.
Hata muda ule niliokuja kwenu pale hamna jambo limeharibika kwa sababu
Sema ndio hivyo, wamekusalimia kweli, wamekumisi sana.
Jamani, nimewamisi. Nimewamisi sana.
Yaani nikikumbuka kabisa tarehe kama ya leo ndio umekuja chuo. Umewamisi nini ndugu yangu?
Wewe BATULI. Nyumbani ni nyumbani ujue.
Sema tu ndugu yangu, unaonekana wewe mtoto wa mama. Sikuwezi.
Hamna bana.
Sikuwezi. Anyway, mimi niambie kwanza, vipi ratiba za hapa chuoni? Zipoje yani?
Nisikufiche na wala sikutishi. Ukiwa hapa chuo Yaani inabidi tu uwe na uwezo wa kujizuia na tamaa za moyo.
Sasa mimi ni shida zangu. Kama unavyonijua rafiki yako, sina mambo mengi. Mimi ni kitabu kwa kwenda mbele.
Haya. Basi sawa, maliza kula, uoge upumzike.
Mtoto kashanigeia ma contact hapa. Kwa hiyo anytime nikitaka kumiti naye na mkoru tu chapu tu anakuja yani. Na kuhakikishia hilo. Naombeni mnipe wiki hii moja yule mtoto namaliza kila kitu yani. Kitengo hapa nishatia timu.
Okay, ngoja tusubiri mwisho wa mbio za sakafuni, tutaona.
Sawa, wewe mwenyewe utakuwa shahidi, si tutakuwepo wote hapa. Utakuwa shahidi na najua utatia tiki. Na wewe mwenyewe najua unamuelewa mtoto. Vita matamaa unavyo mwanangu, wewe nakujua nyie wanangu wote nawajua. Nawajua yani.
Batuli binti wa nyota, kipenzi cha shule, alikuwa mfano wa bidii, kila mtu alijua, lakini moyo wake mdogo ulijazwa tamaa, mapenzi yakamvuta. Je, ni nani atakayeamka na kusema tuweke elimu mbele, tusiruhusu kudanganywa? Batuli ni somo letu, vijana tusijikwae, maisha ni safari. Batuli akaacha vitabu, akaacha ndoto, akaingia gizani, mwanga ukazimika. Batuli dada yetu, ulipotoka njia, shule ikawa ndoto.
Janet, hivi huyu kaka tulipishana naye mlangoni ni mkufunzi au mwanafunzi kama sisi?
Ni mwanafunzi kama sisi.
Anaonekana amekaza kwenye vitu vya serious.
Karibu kwenye ulimwengu wa elimu ya chuo.
Anatisha sana kwa kweli, nimeogopa.
Ndio hivyo. Sasa tulisoma juzi. Kuna vitu vitu hapo tulipitia. So
nielekeze basi hata kidogo sasa. Si unaelewa?
Usiwaze, nitakuelekeza. Ila sasa hapa.
Vipi? Yule manzi ushatoboa? Au ndo bado na yumba yumba? Tuseme wana tupo hapo mwanangu.
Ah, nani Asha?
Asha yule.
Sasa pale sina nilichobakiza sikumaliza tu mipango mwanangu pale. Yaani namba kashanipatia mpaka sasa hivi. Mambo atakaa tu fresh.
Sikia. Yaani siku zote ngoja ngoja hilo tumbo itapasuka mzee. Mwisho wa siku utakuta sio kwako.
Kwa makini janja.
Sasa ndio hivyo. Mwenyewe si ndio yule pale sasa mwanangu.
Wewe nikuonyeshe sasa, wewe unalingalinga hivi. Subiri.
Au sio? Amalize kazi.
Atu.
Banda, mambo.
Poa, vipi?
Unaonekana uko sawa. Shida nini?
Ah, mimi ndo najifahamu niko sawa.
Mimi sijakuzoea hivyo. Nimekuja, nimetoka huko kote, nimekutafuta, nimekuja hapa, unaonekana kabisa una stress. Shida nini?
Anyway, kwa sababu yako. Unaelewa kwamba usajili umefungwa jana. Na mimi ni mwanafunzi ambaye bado sijafanya usajili, yani sijajisajili. Na hii yote kulingana na changamoto za nyumbani.
Sababu nilivyokuja wazazi wangu wakaniambia nenda, tutakutumia hela ukiwa uko shule. Lakini tangia nimefika hapa jaribu kuwasiliana nao na bado hali zao ni tete.
Habari yako? Nashukuru kwa kuitikia wito wangu, na naamini kuitikia wito wangu ni moja kati ya hatua ya kutimiza lengo langu kwako. Nilikuwa na shida moja tu kwako, nilikuwa naomba namba yako.
Namba yangu ni?
Nataka tu tunawasiliana katika hili na lile.
Nakupa namba yangu, sitaki usumbufu.
Na kuahidi sitakuwa msumbufu kwako, niamini.
Je, ni nani atakayeamka na kusema tuweke elimu mbele, tusiruhusu kudanganywa? BATULI ni somo letu, vijana tusijikwae.
Hakuna moja kwenye mbili mzee. Namba hii hapa.
Mbona chapu hivyo?
Na ukizingatia kwamba usajili umefungwa jana. Kwa hiyo nimetulia hapa nawaza namna gani nitaweza kujipambanua ili niweze na mimi kuwa miongoni mwa wanafunzi ambao wameshafanya usajili.
Pole. Lakini si ungeenda kujaribu kuongea na Dini?
Unafikiri Dini anaweza akawa ni msaada au akakubali?
Kuna watu nilisikia wana changamoto kama hiyo, lakini wakasema, wakazungumzia kuhusu kwenda kwa Dini. So mimi naona ungeenda kwanza kwa Dini ukamuelezee, alafu pengine ukasolve yani kwa kiasi fulani. So kukaa hivyo na stress utashindwa hata kusoma.
Hapo umenipa kama wazo au kama umenifungua. Nitajaribu hata nikazungumza naye ili nione kama wataweza kunisaidia au kama wataniruhusu niweze kuendelea na chuo.
Ya uende. Sasa tukiacha na haya, tunasoma saa ngapi?
Nafikiri tufanye saa 10 ili mimi nipate muda wa kwenda kwa Dini na kueleza hii situation. Baada ya hapo nitakupigia simu.
Basi sawa, tutawasiliana baadaye. Sasa mimi naenda. Au tungeenda wote, kwani wewe unasoma hapo? Si umekaa tu.
Acha kwa nitulie. Wewe nenda, mimi nitakupigia simu.
Sawa, hiyo usikae na stress.
Usijali.
Haya, poa, baadaye.
Janeti,
Abe,
ni sawa unachokizungumza, lakini kwa nini unanifanya kuwa mngojezi wa shamba ambalo nimeliandaa mimi mwenyewe?
unavyosema hivyo unakuwa unakosea mpenzi wangu.
Janeti, sikosei. Yaani masaa yote uko na Banda, mimi natamani muda wote niwe na wewe, lakini sasa masaa yote uko na Banda. Sasa mimi nifanyeje sasa? Au nataka kwa kitendo hicho mimi nifurahie tu?
Hapana. Banda mimi ni mwenzangu tu, ninasoma naye na hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yangu mimi na yeye.
Ndio masaa yote sasa mko wote, yani kila muda mnasoma tu yani.
Amna, usiwe na wasiwasi. Unajua wewe ndio future husband wangu, uko peke yako, kwani unakuwa na stress?
Unajua nina wasiwasi na vijana 2000 kunisaidia kulima shamba langu, hali ya kuwa mimi bado nina nguvu.
Amna bana, mimi nakupenda wewe peke yako.
Kweli eh?
Usiwe na wivu hivyo.
Sasa mimi na wivu kwa sababu nakupenda.
Najua.
Kwa hiyo unaniahidije sasa?
Mimi nakupenda wewe.
Nihakikisha kwamba niko peke yangu?
Eh.
Wow. Nakupenda pia Janet.
Haya, baadaye basi.
Lakini ukaribu na Banda mimi sitaki sasa.
Sawa, usijali.
Haya.
Mama, leo viwanja wapi? Manake
Shoga yangu leo sidhani kama nitaenda. Mimi mwenyewe nimechoka, jana nimekunywa mpaka nikachoka.
Wewe naye ushaanza. Sasa mimi nitaenda na nani leo?
Mambo zenu mabesti.
Makubwa. Chokuleta hapa nini?
Mimi ninaomba urafiki na nyinyi, nimependa kampani yenu.
Kampani yetu? Kwa hiyo umetoka wapi?
Kwani wewe dada hujaona marafiki yani ambao unaweza ukaendana nao, yani wale mnaendana nao nayo magauni yako, sio umetoka kwenye kwaya?
Kwanza ile group utaliweza? Una hela? Kwanza hela ipo.
Sawa tu, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Dada, kama unataka kuwa na sisi, kama utaweza tunulie lunch ya mchana, sisi wote sisi. Utunulie lunch ya mchana kama utaweza. Ukinunua karibu.
Sawa tu, nimekubali.
Wow. Basi karibu. Jioni tunatoka, tunamtoko, sawa?
Hapo sijui umevaa kishamba.
Ila haya magauni yako haya uyatoe.
Basi hamna shida, nimewaelewa.
Haya, poa.
Baadaye.
Wewe msubiri kwanza. Ulikuwa unafanya nini pale?
Mimi wale nimewafuata, kuna kitu nilikuwa nawaulizia.
Sawa, lakini wale sio watu wazuri. Sio watu wa kuwa nao karibu.
Kwa nini umesema hivyo?
Yaani tabia zao tu na maisha yao ambao wanaishi hapa chuoni, yaani sio watu tu wa kuwa na urafiki nao.
Basi haina shida Janet, mimi nimekuelewa.
Unatakiwa uangalie, sio kila mtu wa kuwa.
Je, ni nani atakayeamka na kusema tuweke elimu mbele, tusiruhusu kudanganywa? Batuli ni somo letu, vijana tusijikwae, maisha ni safari.
Dada, shikamoo. Mimi si jambo. Namshukuru Mungu, hata yeye jambo pia. Dada, yaani mimi mdogo wako huku nina shida. Yaani michango imekuwa mingi, ile hela ambayo uliniwekea yaani haitoshi kabisa. Na hapa bado tunadaiwa sijui hela, sijui wanasema sijui ni bima. Bima yenyewe sijui 140,000, yaani hela bado haijatosha dada. Mimi nilikuwa na shida, kama utaweza naomba unitumie 200,000. Ndio hivyo, yaani maisha magumu, michango ni mingi. Fanya tu hivyo, pambane pambane, ikifika kesho jitahidi unitumie. Nina shida mno. Haya, baadaye. Baadaye dada.
Wewe vipi?
Sema ukweli, hata kama ukweli unaosema unaumiza.
Una maana gani sasa kusema hivyo na wewe? Huo uongo unaotumia sasa hivi hauna msaada. Utakusaidia tu sasa hivi, lakini baadaye shida inabaki pale pale.
Janeti naye. Sasa mimi shida gani sasa? Mimi nilikuwa na mambo yangu binafsi kwanza, nilikuwa nazungumza na dada, kwa hiyo
hata usijali.
Bado unampa mzigo dada yako, umhurumii. Vitu vingine wewe unafikiriaga.
Sasa mimi nitaenda kusoma kwa rafiki yangu. Kwa hiyo kama wewe utatoka, utaacha funguo kwa Grace.
Sawa.
Batuli akaacha vitabu, akaacha ndoto, akaingia gizani, mwanga ukazimika.
Kwa hiyo ulisema kabisa hiyo hujaelewa. Kwa hiyo tukiangalia project proposal siku zote lazima kuwa na title, ambapo hii title itasaidia kueleza namna gani au kitu gani unachoenda kufanya. Kwa mfano mimi ukiangalia hapa nimeandika project proposal for constructing a healthy center for Kahananga community. Kwa hiyo mimi tayari hii Janet.
Umesema abstract
Janet, uko sawa kweli?
Je, ni nani atakayeamka na kusema Tuweke elimu mbele, tusiruhusu kudanganywa. Batuli ni somo letu vijana.
Karibu brother.
Asante sana. Hauna unafua.
Niko nafuafua hapa.
Sasa mimi kila siku nakwambiaga kwamba abiria, chunga mzigo wako, mali yako inaliwa.
Sasa brother, mbona mafumbo tena? Funguka kaka. Niweke wazi.
Mimi nikikwambiaga unaona kama vile mimi na wivu sana na mapenzi yenu. Mimi leo kwa macho yangu kabisa nimemshuhudia Janeti akiingia ndani getoni kwa Banda, lakini mimi nikajua ni kama kawaida yao wanajisomea, lakini sasa hivi kinachoendelea mle ndani hata Mungu apende aise.
Kaka, una uhakika na unachokisema?
Nina uhakika uzuri, hata pale ninapokaa getoni ni karibu kabisa na geto la Banda. Kwa kinachoendelea mle ndani mimi nakisikia, hata milio naisikia kabisa.
Kaka, yani Janet ametoka kunihakikishia juzi tu kwamba yani niko peke yangu kwenye moyo wake. Sasa unachoniambia tena hapa sikielewi kaka.
Au mimi friji yangu waga aligandishi, ndio maana nimekuja kukuambia we kama mwanangu, kama uamini, twende tu pale getoni kwa Banda usikilizie milio, tuendelee kuongeza zambi.
Aisee, kama hivyo kweli twende.
Niko sawa, niko sawa, tuendelee.
Ya, kwa hiyo hii utakuta tayari mimi page cover yangu imesha allocate kila kitu ambacho naenda kukifanya kwenye project.
Tutaendelea tu kesho. Mimi naona tuishie hapa. Au unaonaje?
Serious?
Tuendelee kesho, sawa?
Okay, fine. Janet.
Kula chuma hicho mwanangu. Hicho unachotaka ukifanya kitakusaidia. Bora hii situation ukaichukua kuwa nomo kabisa.
Ngimbi, naomba nisikilize mpenzi wangu. Yaani hakuna ukweli wote kwa kile ulichokiona. Rotimi tu anataka kutugombanisha. Ngimbi, nisikilize.
Ngimbi rafiki yangu, mwanaume aliki asiji. Hem piga moyo konde.
Rotimi, mimi naona kabisa uvumilivu unanishinda. Maana mkandarasi wa moyo wangu na aliyejenga ghorofa ya Kariakoo tofauti yao ni ndogo sana.
Hem, Usije ukafanya mambo ukiwa na hasira, usije ukachukua maamuzi ukiwa na hasira. Hili ni jambo dogo sana. Fikirie mara mbili mbili.
Rotimi. Yaani kwa sasa hivi naomba tu niache.
Sawa?
Naomba tu kwa kweli.
Mimi nilikuwa tu na
Sasa wanatembea gizani wakiwa wamechanganyikiwa. Batuli, dada yetu, ulipotoka njia, shule ikawa ndoto, maisha yakawa maumivu, vijana nao wakapotea, ulevi ukawateka.
Ngimbi,
What are you looking for? Leave me alone.
please, let me explain it.
Unielezee kitu gani? Hali ya kuwa nilijionea kabisa kwa macho yangu mawili.
Baby, nisamee, lakini hakuna ukweli wowote wa kile ulichokiona.
Nikusamee kitu gani? Eh? Yaani kiwango changu cha kucheza mechi ni kikubwa, naweza kucheza hata Yanga, lakini kwa nini anze benchi?
Baby, I'm sorry.
Nikusamee kwa kipi? Hali ya kuwa ni muongo mkubwa. You are a liar. And for this situation, let me end here.
Real?
Yes. Real. Leave me alone.
Baby.
I have said real. Leave me alone.
No.
Sasa kama hutaki kuondoka, naondoka mwenyewe.
Ngimbi.
Je, ni nani atakayeamka na kusema tuweke elimu mbele, tusiruhusu kudanganywa?
I'm sorry, Ernest. Nahisi nimekuweka sana hapa.
Ndiyo, of course ni tofauti na makubaliano yetu, muda umeenda sana. Nilipata taarifa kwamba una appointment na mimi.
Yeah, of course. Kwa sababu nimekuitia kitu kimoja hapa.
Okay, tusipoteze wakati. Ulitaka kusema nini?
Napenda tuwe wapenzi.
Hebu nakuomba kuwa serious. Kitendo cha mimi kukutana na wewe pale mlangoni, tuligongana tu kwa bahati mbaya, na uliniomba msamaha na mimi pia nilikuomba msamaha. Hilo swala likaishia hapo. Sijajua unataka kitu gani cha ziada kutoka kwangu.
Ernest, kuna kasoro gani kwenye mwili wangu?
Sidhani kama nitakuwa na huo muda wa kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na wewe. Nina mambo mengi sana ya kufanya. Isitoshe, wewe bado unaonekana sio mwanamke wa hadhi yangu. Mimi nina vitu vyangu mama. Sasa kama unahitaji mahusiano ya kimapenzi, tafadhali tafuta mwanaume ambaye unaweza ukaendana naye. Tumeelewana vizuri? I think there's no need for me to explain more about this. Ninachokiona mimi, madhaifu ulionayo wewe huenda kwa wengine yanaonekana ni vitu vizuri sana, kwamba wewe ni mwanamke wa hadhi yao kwa wengine, lakini sio kwa upande wangu.
Sawa, nimekuelewa. Kama hutojali, unaweza ukanipatia namba yako tukabaki kuwa marafiki?
Okay, lakini kama nitakupatia namba yangu, naomba tuwasiliane vitu vya msingi. Sitaki mawasiliano ambayo yatakuwa yanahusisha vitu vya kipuuzi.
I understand you.
Asante kwa maoni yako, hebu nijaribu tena kwa mtindo wa kugusa zaidi hisia na kueleza kwa kina jinsi Batuli na vijana walivyopotoka dada. Batuli wimbo wa majuto.
Batuli, si tuseme tu asante sana kwa chakula. Kumbe mambo unayaweza eh?
Ah, asanteni pia, ni kidogo ambacho najaliwa tunafanya. Siku nikipata zaidi tutaenjoy.
So today the last day to buy food for us.
Potea. Potea?
Banda.
Vipi, mbona uko huku? Afu kinyonge, nini shida?
Niko sawa tu.
Unajua nimekutafuta kote huko kule mdegree mpaka nikakosa, nikaona ngoja nije kuangalia huku. Lakini nimekuona umepoa. Nini shida?
Kuna kitu tu kimeniboa, lakini fresh.
Au ile issue ya jana?
You are welcome.
Thank you too.
And by the way, leo night tuna mtoko. Don't plan to miss, okay?
Okay, I can't wait to be there. Nitakuja.
Okay, bye.
Thank you. Nawapenda.
Okay.
Wala hata sio hiyo.
Sasa mimi sipendi uwe kinyonge, unajua sijakuzoea hivyo kabisa. Basi hata tabasamu kidogo. Au nikuimbie sasa mapigo yangu, yani nikuimbie nini? Mambo ya Michael Jackson. Eh?
Wala hata sio hiyo.
Sasa mimi sipendi uwe kinyonge, unajua sijakuzoea hivyo kabisa. Basi hata tabasamu kidogo. Au nikuimbie sasa mapigo yangu, yani nikuimbie nini? Mambo ya Michael Jackson. Eh? Ah, bila kupigia hiyo usiwaze. Sawa. Sipendi uwe kinyonge kwa sababu sijakuzoea hivyo, na napenda muda wote ukiwa na tabasamu lako. Ndio. Ah, nikupitia tu hapa. Tuondoke basi.
Batuli binti wa nyota, kipenzi cha shule, alikuwa mfano wa bidii, kila mtu alijua.
Huyu mtu hadi sasa hajatokea jamani. Hivi hajui kama tupo nje ya muda lakini?
Mimi mwenyewe nashangaa hujampa location tulipo.
Nilimwambia kila kitu anajua. Afadhali huyo ndo anafika.
Jamani, mambo zenu.
Sasa wewe bidada, ndo nini kutuvalia magauni kama tunaenda kwenye sherehe za Yesu kwa Galilaya? Kama tunaenda kwenye kwaya vile. He! Jamani. Wewe unamuelewa?
Alafu wewe, si tulikwambia jana? Tulikwambia uje umevaa kama sisi.
Aya, sikia, una dakika 5, yani nakupa dakika 5 za upendeleo. Nenda rudi ukiwa umebadilika. Hilo gauni lako hatutaki kuliona dada. Sawa? Aya, faster, amsha.
Basi sawa.
Faster, muone.
Yeah. I've been moving calm, don't start no trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me. Don't pull up at 6 a.m. to
Anything you guys want in the store is free, so grab whatever you guys want.
I don't wanna die for them to miss me. Yes, I see the things that they wishing on me. Hope I got some brothers that outlive me. They gon' tell the story, shit was different with me. God's plan, God's plan. I hold back sometimes I won't. Yeah. I feel good sometimes I don't. Yeah, wait. I go hard on Southside G. Yeah, wait. I make sure that Northside eat. And still.
Say what you say. Thank God for what's happening right now. It might not be good, but thank God. I do.
They wish and I wish and I wish and I wish and they wishing on me. Yeah. I've been moving calm, don't start no trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me.
Don't pull up at 6 a.m. to cuddle with me. You know how I like it when you loving on me. I don't wanna die for them to miss me. Yes, I see the things. Me. They gon' tell the story, shit was different with me. God's plan, God's plan. I hold back sometimes I won't. Yeah. I feel good sometimes I don't. Hey, no. I finesse down Weston Road. Hey, yes. Might go down to G-O-D. Yeah, wait. I go hard on Southside G. Yeah, wait. I make sure that Northside E. And still, bad things. It's a lot of bad things that they wish and they wish and they wish and they wish and they wishing on me.
Yeah, that's right. Look, yeah, you got the right idea.
Bad things. It's a lot of bad things that they wish and they wish and they wish and they wish and they wishing on me. Yeah. Hey, hey. Only partly, I only love my bed and my mom, I'm sorry. 50 dub, I even got it tatted on me. 81, they'll bring the crashers to the party. And you know me. Turn the 02 into the 03, dog. Without 40 Ollie, there be no me. Imagine if I never met the broskies. God's plan, God's plan. I can't do this on my own. Hey, no. Hey. Someone watching this shit close, yep, close. I've been me since Scarlet Road, hey, road, hey. Might go down as G-O-D, yep, wait. I go hard on Southside G, hey, wait. I make sure that Northside E, yeah. And still, bad things. It's a lot of bad things that they wish and I wish.
Hivi mbona kama ananipenda, lakini hata mimi moyo wangu unasema kweli unampenda. Isije ikawa mtego, lakini hapana, kila ninachokiangalia kwa macho yangu kinanipa moyo kwamba huyu mtu ananipenda. Lakini mwanaume lijali ni yule anayesema ukweli. Acha leo nikamwambia ukweli kwamba nampenda, na kweli nampenda Janet.
Akaiamka na kusema, tuweke elimu mbele, tusiruhusu kudanganywa. Batuli ni somo letu, vijana tusijikwae, maisha ni safari.
I love you.
Baby, please nisikilize kidogo, nisikilize. Jana marafiki zangu walikuja tu kunipitia dakika. Mbona unielewi jamani, unavyofikiria sio.
Sikiliza nikwambie, nitakuwa na uhakika gani kama shamba halikulimwa hali ya kuwa nimepiga simu mara kadhaa na hukuweza kuipokea simu yangu? Kitu usichokifahamu ni kwamba natambua kwamba jana ulikuwa pabu na marafiki zako.
Simu yangu ilikuwa silent, sikuweza kusikia. Please, naomba unisamehe.
Nisikilize vizuri nikwambie. I cannot stay in such kind of love relationship because it's just like I'm wasting my time. Please mind your business.
Alafu Batuli, unajua nimekaa tangu asubuhi ninawaza, yani nakosa majibu.
Unawaza nini?
Batuli, kwa kitendo ulichokifanya jana, yaani kiukweli umenikosea mimi, umekosea wazazi wako, umemkosea hadi Mungu. Wewe sio kurudi umelewa kweli, serious? Ndo chuo kimechanganya namna hiyo ama
Hivi wewe Janeti, kumbe unanifikia mimi ni mtoto kiasi kile? Mimi mwenyewe ni mtu mzima, pia nina maamuzi yangu binafsi ambayo anaweza kanipa furaha kwa upande wangu. Halafu kitu kingine, rafiki yangu, kunijua sijui kunizidi umri au kunipokea huku chuo isiwe chanzo cha kunifuatilia sana. Na kama labda unaona mimi ninavyofanya, ninavyoishi havikupendezi, basi nitahama basi hapa, niondoke sasa hapa kwako ili nikuache na furaha zako, maana naona kama nakuboa hivi.
Ndo chuo kimechanganya namna hiyo ama
Hivi wewe Janeti, kumbe unanifikia mimi ni mtoto kiasi kile? Mimi mwenyewe ni mtu mzima, pia nina maamuzi yangu binafsi ambayo anaweza kanipa furaha kwa upande wangu. Halafu kitu kingine, rafiki yangu, kunijua sijui kunizidi umri au kunipokea huku chuo isiwe chanzo cha kunifuatilia sana. Na kama labda unaona mimi ninavyofanya, ninavyoishi havikupendezi, basi nitahama basi hapa, niondoke sasa hapa kwako ili nikuache na furaha zako, maana naona kama nakuboa hivi.
Aisee, huu mzaa mzaa huu mbuzi alizaa na mama yake.
Shogangu, mbona kinyonge?
Shoga yangu, naona chuo kinanishinda.
Kwani unasema hivyo? Kwani ile ada hukufanikiwa kuilipa?
Ada nililipa.
Sasa shida iko wapi?
Hata sielewi shoga.
Atu, una mimba? Au ndo ile shida ulikuwa ukiniambia?
Hata sielewi kama na mimba, lakini najihisi vibaya sana tangu juzi shoga yangu. Hata sijui nifanyeje.
Usichokijua Atu, hata siku mbaya pia huonekana asubuhi. Sio siku njema pekee. Hiyo ni mimba shoga yangu. Hata mwili wako tu wenyewe unajieleza. Nilishindwa kuropoka, nilisubiri uthibitisho tu. Niambie. Kwa hiyo mimba itakuwa ni ya Ernest au ya Michael?
Sielewi shoga, yaani nimechanganyikiwa, yaani sijui.
Kwa hujui. Sasa sikia. Mwambie kila mtu kwa wakati wake. Mtafute Ernest mwambie, mtafute Michael mwambie. Atakayejichanganya tu ishi naye.
Itawezekana kweli?
Itawezekana. Wote wote si unajua na umewazoea. Hey, lazima tu kuna mmoja lazima atakubali.
Sawa, nitajaribu.
Itawezekana, hata usijali, sawa? Umesikia? Haya, sawa.
Sidhani kama kulikuwa na ishu nyingine ya kuzungumzia, kwa sababu mimi na wewe tulizungumza tukamaliza kwamba mahusiano yetu yaliishia pale pale. Sijajua tena kwa siku ya leo ni kitu gani cha ziada kimejitokeza umeamua kuniita hapa.
Baby, naomba unisamehe, lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Sijui hata nianzie wapi, lakini naomba unisikilize walau dakika moja tu. Baby, mimi tangu wiki iliyopita ile sijisikii vizuri. Jana nimepima, nimekuta nina ujauzito.
Ujauzito? Basi hongera, kwa sababu nahisi tangu uachane na mimi umepata mwanaume lijali ambaye ameweza hata kukubebesha ujauzito. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni nani atakayeamka na kusema tuweke elimu mbele, tusiruhusu kudanganywa? Batuli ni somo letu, vijana tusijikwae. Maisha ni safari, hatupaswi kupotea.
Unajua mwanangu, licha ya wewe kuwa rafiki yangu, pia ni kama ndugu yangu wa damu kabisa.
Ya, nalijua hilo.
Sasa siwezi nikawa nashuhudia mambo yanafanyika alafu ndio yanayokuumiza wewe, mimi nikakaa kimya.
Kuna nini? Mbona kama leo umekuja na taarifa ngeni ambayo ina ugumu kidogo?
Hapana, sio mzito sana. Demu wako yule.
Nani? Atu?
Atu kwa na mademu wangapi mle klasi mzima?
Ndo kafanya nini?
Usiwe ujua anatoka na Ernest.
Ernest?
Ernest.
Sasa mbona kuniambia mapema? Kama ulijua hilo limetoka mapema kabisa ungeniambia mimi nikajua namna gani ya kufanya. Ona sasa. Mpaka sasa hivi sina cha kufanya tena kwa sababu tayari lishatokea. Bora tu ungeniambia mapema mimi nikajua namna gani nifanye.
Mimi sikutaka kukuambia mapema kwa sababu gani?
Baby, mimba ni yako. Mimi sina baby mwingine tofauti na wewe, please.
Unasemaje wewe?
Mimba ni yako ndio.
Are you crazy?
Mimi na akili timamu. Mimi na baby wewe tu.
Usitake kunithibitishia kwamba mashuti yangu yote yalichana nyavu, hali ya kuwa ulinidhihirishia kwamba nyavu ziko imara na haziwezi kuchanika kwa sababu ya mashuti yangu. Atu, nakuheshimu sana na ninakuomba usitake kucheza na akili yangu kuanzia leo, na kuonya mara ya mwisho.
Mbona kuwa hivyo lakini?
Achana na maisha yangu.
Peleka hiyo mimba kwa mwenye nayo.
Masomo wakaharibu maisha. Je, ni nani atakayeamka na kusema tuweke elimu mbele, tusiruhusu kudanganywa? BATULI ni somo letu, vijana tusijikwae. Maisha ni safari, hatupaswi kupotea.
Yule Ernest ni mwanangu kama wewe, ni damu yangu kama wewe. Umeona? Kwa sikutaka nikueleze hili jambo mapema kwa sababu nilijua nikikueleza mapema mimi mwenyewe inawezekana nitaharibu. Umeona? Ukizingatia wote wanangu. Kwa hiyo nikaona nisubiri kwanza. Nisubiri kwanza. Angalau nikuelekeze kwa upole. Sikutaka ukurupuka kwa hilo.
Atu. Ndio maana nimeanza kuelewa kitu sasa hivi. Yeah. Anyway, nitajua la kufanya. Twende.
Freshi akili kichwani mwako. Kama utaamini, kama utachukulia poa, freshi.
So kweli. Hiyo mimba sio ya kwangu.
Baby, nielewe.
Yaani mimba haiwezi kaingia kirahisi hivyo. Yaani kwa siku moja tu mimba ingie.
Niamini baby, mimba ni yako.
Yaani ushaniharibia hadi siku. Sikiliza Atu. Unajua nilikuwa sikuelewi sana toka siku ile ba. Sikuelewi kabisa. Mara simu zinapigwa, mara zinapigwa, zinapigwa, sizielewi. Leo unakuja kuniambia nimekupa mimba mimi. Sikiliza. Kama umemkosa aliyekupa mimba au kama amekataa aliyekupa mimba, usiniletee mimi. Sawa?
Ni nani atakayeamka na kusema tuweke elimu mbele, tusiruhusu kudanganywa?
Bwana Ernest, mimi nakubaliana na wewe kabisa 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 kwamba ni kweli mapenzi yameniumiza, lakini nachoshukuru Mungu ni kwamba hajaniua.
Eti hajakuua. Lakini kuachwa katika mapenzi hakujawahi kumpa furaha mtu yeyote yule, isipokuwa ni kujifariji tu, Bwana Ngimbi.
Unanifurahisha sana. Yaani unasema kama vile wewe yani husiki. Lakini ukizingatia kabisa ni kwamba mimi na wewe sote ni wagane wa muda bwana. Kwa sababu wewe umeachika, mimi nimeachika.
Lakini Bwana Ngimbi, wewe ulikurupuka. Mimi nilifanya maamuzi baada ya kudhihirisha kwamba mimi kweli nimesalitiwa. Lakini wewe ulichukua maamuzi pasipo kufanya uchunguzi kwa kina zaidi. Ona sasa mwenzako tayari ana penzi jipya. Wewe upo tu unapigwa upepo.
Hapo sasa umeanza kunichoma tena maneno yako hayo tena hayo.
Vipi, mbona umenikalisha hapa afu tumekaa muda sana sasa sikuelewi. Yaani muda sana hapa tumekaa afu unaongea kitu ambacho hakieleweki. Shida nini?
Ndiyo, ni kweli, lakini shida ni kwamba kile ninachoenda ukiongea hapa ndo nashindwa, yani nianze vipi ukiongea.
Sasa uongee, kwani kuna shida gani? Kuna kitu umeniomba hata siku moja nikamwambia sina? Au kuna kitu umeshawahi kuniambia shida yako nikwambia siwezi kusaidia?
Kilichonifanya nikuite hapa, lengo la mimi kuja hapa ni kwamba nataka mimi na wewe tuachane.
Unasemaje?
Unaweza kuniumiza sasa.
Kuumia kupo. Tuachane na hayo. Leo vipi utaingia zoezi?
Mazoezi ni kaka uhakika. Yaani mazoezi ni uhakika kabisa kwa sababu yaani mapenzi yaniumize halafu na mpira nisiende. Mazoezi uhakika lazima niingie leo. Bora nikapoteze mawazo huko kwenye mpira huko.
Ninachokiamini mimi, mmea unaotoa mazao ya kutosha ni mmea ambao utamwagiliwa maji ya kutosha na mbolea pia.
Una maana gani?
Namaanisha hivi, kwa mapenzi yetu hapa chuoni, sidhani kama unaweza kuyadumisha pasipokuwa na pesa. Kwa pesa zetu hizi za kuungaunga tunategemea boom, pesa za kujikimu kwa wanachuo. Sidhani kama anatosha kudumisha mapenzi, isipokuwa tutakuwa tunaambulia kuumizwa namna hii. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa sasa sisi kama wanachuo inatakiwa tujikite katika masomo ili tupate GPA nzuri, kesho na kesho kutwa tusipate tabu katika kupata ajira. Tofauti na hapo tutabaki kuumizwa sana na haya mapenzi.
Bwana Nesti, una ushauri mzuri sana. Yaani umeniingia vizuri sana ushauri wako. Na mimi kuanzia leo nimeachana mapenzi bana.
Kweli?
Ngoja tupambane na msuri kabisa, tusome kwa bidii.
Na kukumbusha kitu kimoja ili uachane kabisa na haya mambo. Mimi yule binti nilimgharamikia, nikatumia pesa zangu za kujikimu, pesa za kusuka, pesa za nini, lakini mwisho wa siku unaona kabeba ujauzito wa mtu mwingine. Ushaona hasara hizo sasa. Kwa hiyo bora nibaki katika misimamo yangu, nisome, nifanye kile ambacho wazazi wangu wameniagiza.
Nimeachana mapenzi bana.
Kweli?
Ngoja tupambane na msuri kabisa, tusome kwa bidii.
Sawa sawa.
Yaani tuachane kivipi? Mbona kama sijakuelewa?
Tuachane na maana ya kwamba sitaki mahusiano tena na wewe.
Kwa nini yani? Sababu ni nini ambayo inakufanya uniambie hivyo? Yaani na imekuwa ghafla hivi, yani umekuja tu from nowhere unaniambia hivyo.
Ni kweli, lakini si unajua kilichotuleta huku sisi ni kusoma. Kwa hiyo ndo maana nakwambia kwamba tuachane ili nizingatie tu masomo, kwa sababu ndo kilichonileta, na wewe uzingatie masomo hivyo.
Si tunasoma wote, kwani mimi sisomi?
Sikiliza, naomba tu nielewe kwamba mimi nimekuita hapa, nataka tuachane, full stop. Sitaki tena mahusiano na wewe. Ninachotaka saizi mimi ni kuzingatia masomo, nitengeneze GPA yangu nzuri, cheti kipendeze. Na sio kuja sijui kufanya mambo gani hayo, mambo ya mahusiano. Mahusiano yapo tu. Kwa naomba tu nielewe.
Mbona ghafla hivyo sasa?
Ghafla nini? Mimi nimeshakwambia sitaki mahusiano na wewe bwana. Hebu achana na mimi.
GPA, GPA, GPA. Uzi tu.
Hoa mwanangu Wili, mbona kama sikuelewi? Umenikuta kule, lakini unanivuta unanileta huku vipi? Kuna shida gani?
Huwezi amini. Yaani mpaka hapo na matatizo makubwa sana Lichi mwanangu, huwezi amini Lichi. Yule shemeji yetu yule Batuli yule, zingatia sana yule demu ana matatizo yule, ana matatizo ya afya. Na umeshampachika mimba tayari mpaka sasa hivi.
Mbona Batuli mimi nimetoka kuongea naye jana yuko vizuri. Nini shida imempata sasa?
Yule demu huwezi amini ana kilo 2 yule demu.
Batuli ni mjamzito. Kwenye ujauzito hapo naweza nikakuelewa, lakini unaposema ana kilo 2 alafu sema nini mwanangu? Sisi ni wana na wana tunapokuja kupeana taarifa inabidi tunakuwa direct mwanangu. Unazingua kilo 2 nini?
Lichi mwanangu, yani wewe mpaka hapo na matatizo makubwa sana. Yule demu nimefuatilia za ndani zinasema kwamba yule demu ana ukimwi. Ulikurupuka sana, mapema mno ulikurupuka mno ndugu yangu.
Mungu wangu.
Yaani tu ndo kafika tu.
Wewe ngoja kwanza. Hizi taarifa ulizokuja kuniletea zina ukweli wowote ndani yake?
Yaani kwa hicho nilichokuambia Lichi na uhakika nacho. Na mpaka sasa hivi ndugu zake wapo mbioni kuja kumchukua pale hivi, yuko hoi bitaba ni haelewi kitu.
Wewe waga una tabia za umbea umbea sana. Umekuja hapa kunirusha. Una uhakika na hizi taarifa unazoniletea mwanangu?
Hutaki kuniamini mimi? Mimi mwanao mimi hivi mimi nitaweza kuambia kitu cha uongo mimi Lichi? Sasa kwa sababu hutaki kuamini ninachokuambia, twende ukajidhihirishe mwenyewe. Twende ukajidhihirishe mwenyewe sasa.
Pole pole pole. Karibuni.
Madam, vipi? Nini kinaendelea?
Nimepigia wazazi wake wanakuja, ila hali ndo kama unavyoiona. Pole.
Batuli, umekuja kuniharibia mwelekeo wa maisha yangu. Umeziharibu mpaka na ndoto zangu. Siwezi kuendelea kuishi kwenye hii hali. Ni bora nijiue tu kwa sababu sioni thamani ya kuendelea kuishi hapa duniani. Ee Mungu wangu, Naomba unisamehe kwa hichi nitakachoenda kukifanya hapa, kwa sababu nakifanya sio kwamba napenda, bali siwezi kuendelea kuishi katika hali ambayo niko nayo kwa sasa. Ni bora nijiue.
Acha Lichi, hivi unadhani hicho unachotaka kukifanya kitakidhi hitaji la moyo wako? Ha? Alafu isitoshe kujiua ni kosa la jinai sana kwa Mola wako. Angalia dhambi yako isije kaandikwa kwa peni yenye wino wa chuma kama dhambi ya Yuda. Lichi, ni kweli umekosewa sana na umepoteza kila kitu, lakini sio sababu ya wewe kujiua.
Michael, najua kweli wewe ni rafiki yangu sana, lakini sioni haja ya kuendelea kuishi katika hii dunia nikiwa kwenye hali kama hii, ili hali nimeshapoteza kila kitu nilichokuwa nacho. Malengo yangu yote tayari nimekwisha kuyapoteza.
Ni kweli nyuki huwaga hagumbatiwi, lakini kwa nini ufikie huko? Hata mi pia siamini sana afya yangu, kwa sababu hilo unalolipitia wewe mwenyewe nimelipitia, lakini sijachukua maamuzi ya mimi kujiua kama unavyotaka kufanya sasa hivi. Lichi, naomba tuondoke mimi na wewe, twende kwa daktari tukapime afya zetu, ili tuwe na uhakika na kile tunachokiwaza katika mioyo yetu.
Hivi Michael, rafiki yangu, unataka kuniambia kwamba unaweza ukafanya mapenzi na mtu aliyeathirika alafu ukabaki salama?
Hilo jibu mimi siwezi kujibu, ila daktari atakujibu. Naomba twende hospitali tukapime, na isitoshe na kuomba baada ya kutoka hospitali twende kwa mchungaji tukazitubu dhambi zetu ili tuwe salama zaidi. Naomba hicho kisu. Tuondoke.
Batuli binti wa nyota, kipenzi cha shule, alikuwa mfano wa bidii, kila mtu alijua, lakini moyo wake mdogo ulijazwa tamaa. Mapenzi yakamvuta, akapoteza njia. Kijana alimwambia, nitakupa dunia. Maneno matamu, lakini yalificha sumu. Batuli akaacha vitabu, akaacha ndoto, akaingia gizani, mwanga ukazimika. Batuli, dada yetu, ulipotoka njia, shule ikawa ndoto, maisha yakawa maumivu, vijana nao wakapotea, ulevi ukawateka, wakasahau masomo, wakaharibu maisha. Darasani viti vilianza kuwa